Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV. Leo katika makala yetu tunavuma hadi mkoa wa Kigoma uliopo magharibi mwa Tanzania. Jina langu ni Daniel Nicholas. Mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa 32 iliyopo nchini Tanzania. Mkoa wa Kigoma upo upande wa kaskazini, umepakana na nchi ya Burundi pamoja na mkoa wa Kagera. Upande wa mashariki umepakana na mikoa ya Shinyanga na Tabora. Upande wa kusini umepakana na mkoa wa Rukwa. Upande wa magharibi umepakana na Ziwa Tanganyika katika mpaka wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mkoa wa Kigoma una eneo la kilomita za mraba zipatazo 45,066 ambazo ni sawa na asilimia 4.8. Kilomita za mraba 8,029 ni eneo lote la maji likijumuisha Ziwa Tanganyika pamoja na kilomita za mraba zipatazo 37,037 ni eneo la nchi kavu. Mtazamaji wa Vuma Online TV, takribani robo ya eneo la mkoa wa Kigoma hutumika kwa kilimo na ufugaji. Ni eneo lenye misitu. Eneo la mkoa wa Kigoma ni tambarare ya juu inayoanza kwenye mita 800 juu karibu na Ziwa Tanganyika na kupanda hadi mita 1750. Mkoa wa Kigoma una wilaya zake 8 ambazo ni Kigoma mjini ikiwa na watu wapatao 144,852, Kigoma vijijini ikiwa na watu wapatao 490,816, Kibondo ikiwa na watu wapatao 414,764, Kasulu ikiwa na watu wapatao 628,677, Uvinza ikiwa na watu wapatao 383,640, Buhigwe ikiwa na watu wapatao 254,342, pamoja na wilaya ya Kakonko ikiwa na watu wapatao 167,555, ambapo jumla ya wakazi wote katika wilaya zote ni watu wapatao 2,127,930. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Na kwa sensa ya mwaka 2022 idadi ya watu waliongezeka kufikia 2,470,967. Mtazamaji wa Vuma Online TV, makao makuu ya mkoa wa Kigoma yapo Kigoma mjini. Tunapozungumza mkoa wa Kigoma, ni lazima tutaje mji wa Ujiji ambao ndio maarufu zaidi katika mkoa wa Kigoma. Mji huo upo karibu na Kigoma mjini ambao ndio mji wa kale zaidi nchini Tanzania, huko magharibi penye makumbusho ya David Livingstone. Mtazamaji wa Vuma Online TV, kabila kubwa katika mkoa wa Kigoma ni Waha, likifuatiwa na makabila mengine ambayo ni Wamanyema, Wabembe na Watongwe. Makabila mengine ambayo yameweka makazi yake mkoani Kigoma kwa ajili ya utafutaji ni Wavinza, Wanyamwezi, Wasukuma, Wafipa na watu wenye asili ya Kongo, Rwanda pamoja na Burundi. Mkoa wa Kigoma una hifadhi ya taifa inayojulikana kwa jina la Gombe. Hifadhi hii inapatikana katika mto Gombe, magharibi mwa mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Gombe ni hifadhi ndogo kuliko zote nchini ikiwa na kilomita za mraba 52 tu na ina umaarufu mkubwa unaotokana na kivutio cha aina yake, kivutio ambacho ni wanyama jamii ya sokwe. Hifadhi hiyo iko umbali wa kilomita zipatazo 16 kaskazini mwa mji wa Kigoma ambao ni makao makuu ya mkoa wa Kigoma. Mtazamaji wa Vuma Online TV, hifadhi hii ilianzishwa mwaka 1968 na ni ukanda mwembamba wa msitu mlimani unaokatizwa na miteremko mikali inayoingia katika mwambao wa mashariki katika Ziwa Tanganyika. Mtazamaji wa Vuma Online TV, eneo hilo linajulikana kuwa na mabonde ya mwinuko, mimea ya misitu penye majani, mianzi ya milima hadi misitu na mvua ya kitropiki.
Gombe ni miongoni mwa makazi machache yaliyosalia ya sokwe duniani. Hifadhi hiyo ilipata hasa umaarufu wake baada ya mtafiti wa tabia ya sokwe duniani Jane Goodall kufanya utafiti juu ya maisha na tabia za sokwe wa Gombe kwa miaka 40 na kuandika vitabu kadhaa kuhusu viumbe hao. Wanyama wengine wanaopatikana katika hifadhi hiyo ni kima wenye mikia mekundu pamoja na kima wa buluu. Mtazamaji wa Vuma Online TV, wakati mzuri wa kutembelea hifadhi hiyo ni wakati wa kiangazi, mwezi wa 7 hadi mwezi wa 10, kwa sababu sokwe hawapendi kutembea nyakati za mvua isipokuwa wakati wa kiangazi, na chombo cha usafiri kitumikacho kwenda hifadhi ya Gombe ni mashua. Mkoa wa Kigoma pia umejaliwa kuwa na ziwa Tanganyika ambalo ni moja ya maziwa makubwa ya Afrika ya Kati, likienea mpakani mwa Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi pamoja na Zambia. Ziwa Tanganyika ni ziwa kubwa la pili duniani kwa ukubwa, kina kirefu na wingi wa maji matamu baada ya ziwa Baikal lililopo Siberia. Ziwa Tanganyika lina kina cha mita 1470 kutoka usawa wa uso wa maji mpaka chini ya ardhi. Ziwa Tanganyika lina kilomita za mraba 32,893, ni la pili tu baada ya Victoria Nyanza katika Afrika. Maji ya Ziwa Tanganyika hutoka na kusafiri kuelekea mto Kongo, hatimaye kufika katika bahari ya Atlantiki. Mtazamaji wa Vuma Online TV, samaki wanaopatikana Ziwa Tanganyika ni sangara pamoja na samaki aina ya migebuka ambao ndio samaki watamu zaidi na wenye ladha nzuri. Mazao ya chakula na biashara yanayolimwa mkoani ni mahindi, mihogo, maharage, viazi vitamu, ndizi, karanga, kahawa pamoja na michikichi. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mpaka hapo naweka nukta. Mwisho wa makala hii ndio mwendelezo wa makala ijayo. Nikusihi usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata makala zetu mbalimbali. Hii ni Vuma Online TV. Jina langu ni Daniel Nicholas. Asante.